Na kazi ya kushona maksi, mikoba, vipochi, nguo. Nimewezeshwa na TAMWA na Milele Foundation Zanzibar. Hali ya biashara imeanguka kweli kweli, lakini ndo si haba. Milele Foundation na Zanzibar, Milele Foundation Zanzibar wametupa kazi hii tena kidogo imekuwa afadhali. Changamoto zetu hivyo hivyo tu za kawaida za kama vitambaa wakati mwingine vinatutesa, mipira tumehangaika hata hatupati, ndo mpaka tumeamua tutie vinyuzi hivyo kwa shida ya mipira, au kama hiyo nini tu, ina maana tupandishiwe bei kwa sababu hii tunatumia gharama kubwa, gharama ya hizo nini vitambaa ikesha na ukatiana hiyo canvas ukesha, ina maana pesa mambo gharama unatumia kubwa sana. Maana hapo unapoiona jora mbili na zaidi nimetumia. Maombi yetu kwenye serikali, hizi maksi wakati zimetoka nini tuletewe sie watu wa jamii, wajasiriamali wa nje wadogo wadogo, wasizipeleke kwenye serikali tupu, kutokana na kuwa na sie tupate chochote.
Tokea shehia ya Bumbwini Mafufuni, katika kikundi cha Maskini Naye Mtu ambacho kimewezeshwa na TAMWA mpaka sasa, na ndo wenyewe na ndo walezi kabisa. Najishughulisha na utengenezaji wa maksi. Maksi zetu ni hizi kama mnavyoziona, ambazo zina layer tatu na ni za ubora kabisa. Hali ya biashara kuhusiana na hizi maksi kwa sasa imekuwa ni ngumu kidogo kwa kupatikana kwa vifaa, mfano kama mipira imekuwa ni ngumu kupatikana. Kwa hiyo imetubidi tutumie hizi nyuzi ili kuhakikisha maksi zetu zinakuwa zina ubora zaidi. Na kwa vile mipira haipatikani, kwa hiyo imetubidi tutumie hivi.
Tumekuja huku Makunduchi kwa mjasiriamali wetu kama ni ziara ya kutembelea wanavikundi wetu walopata oda kutoka TAMWA Zanzibar na Milele Zanzibar Foundation kuja kukagua ubora wa maski wanazotengeneza, na kwa kweli tumeridhika. Tumeona anayezitengeneza anavaa glove, anavaa maski, na pia wanatengeneza layer tatu kama zilivyoagizwa na WHO na Wizara ya Afya. Pia wanazifanya mazingira masafi, hazikuwekwa chini, zimetiwa sehemu, zimehifadhiwa vizuri, na yeye mwenyewe amejiprotect vizuri. Pia nilikuwa na ombi kwa serikali, tumeona Baraza la Wawakilishi wametoa oda ya maski pisi milioni 1 imeenda kwenye magogoni na viwanda vidogo vidogo Amani. Kwa hiyo tungeomba oda kama hizo zikitoka, kwa sababu mtaani kuna wajasiriamali wengi ambao wanaweza kufanya quality nzuri tu za maski, ziko standard kabisa. Kwa hiyo tungeomba kuwa zikitoka tenda kama hizo kubwa, wawe wanashare na taasisi binafsi ama jamii, kwa sababu katika hali hii ya COVID-19 ni kipindi kigumu cha watu wote, biashara ziko slow. Kwa hiyo wakipata oda kama hizi zinawasaidia kwama wao kuongeza kipato chao. Kwa hiyo ombi letu hilo na taasisi binafsi kwa ujumla, NGOs na mashirika ya serikali pia yajue TAMWA Zanzibar tuna wajasiriamali ambao wana uwezo wa kutengeneza almost kila kitu. Wanatengeneza sabuni ya maji na ya kipande, wanatengeneza mafuta ya kujipaka, wanatengeneza mikoba kama hapa mnavyoiona hiyo hapo, wanatengeneza maski, wanatengeneza kwa kweli almost kila kitu. Kwa hiyo tunaomba mujue kama TAMWA Zanzibar, mtu ikiwa ina oda kitu chochote wafike ofisini kwetu, tutaunganisha na wajasiriamali wetu ili waweze kutaka ile oda yake mtu kufanyiwa kazi ya kitu chochote. Wako vizuri, ni kuwapa tu kitu gani time limit, mwenyewe utaridhika kutokana na product watakayoipata.
Ndio hiyo wito wetu kwa jamii kwa ujumla na special serikali, wao ndo wanakuwa na quantity kubwa ya oda ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika kipindi hichi kigumu tusiseme kama hatuwezi kuagizia vitu kutoka nje. Watu wetu hapa hapa ndani wana uwezo wa kutengeneza vitu kama vinavyotoka nje na vikafanya kazi ile ile. Kwa hiyo ni wakati mzuri pia katika kipindi hichi kigumu, pia ni kimeibua fursa ambazo zinaonekana kabisa watu wetu wanaweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo kwa upande wa sabuni tunaomba pia, sabuni ipo nyingi, shehia zetu zote 12 za Zanzibar zinatengeneza sabuni, zinatengeneza maski na vitu vingine. Kwa hiyo tunawakaribisha TAMWA Zanzibar kwa kumake order. Asante.